Kwetu sisi kama serikali tunawashukuru sana ATE kwa sababu ni vipengele muhimu sana vya kukuza ajira na ujuzi ndani ya taifa na hasa katika kipindi hiki cha uchumi wa viwanda. Tunawashukuru na kuwapongeza sana. Lakini nimearifiwa kuwa leo pia tutaenda kushuhudia washindi katika vipengele vingine akiwemo mshindi wa jumla wa tuzo kulingana na ukubwa, ambazo ni zile zinazohusu tuzo za waajiri bora katika sekta binafsi, sekta ya umma pamoja na mashirika ya ndani ya nchi na nje ya nchi. Ndugu zangu, tunapoendelea kujenga nchi yetu na hasa kwa kuwekeza katika sekta ya viwanda, tunategemea kwa kiasi kikubwa mchango wa sekta binafsi kama injini ya kuendesha uchumi wetu. Hivyo maamuzi ya ATE kutambua na kuwekeza katika rasilimali watu ni kuongeza tija katika maeneo ya kazi. Tunapaswa pia kuzingatia kuwa tuna wajibu wa kulinda na kuheshimu amani na umoja wa taifa letu, hasa kwa kuepuka vitendo vyovyote vitakavyopelekea kuvunja amani na utulivu ndani ya taifa. Tuepuke migogoro, udanganyifu, uonevu na viashiria vyovyote ambavyo vinaenda kinyume na muasisi wa taifa letu hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Enzi za uhai wake, ninaomba kumnukuu, alisema maneno yafuatayo: kwa nchi yoyote duniani, umoja na amani ni nguvu kubwa. Kwa nchi changa na maskini kama yetu, umoja na amani ni amana na tunu kubwa isiyo na bei.